Pata elimu na IPM, elimika na IPM. Pata elimu ya mapenzi, afya, burudani, mahusiano na saikolojia.
Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa IPM Media. Leo tutakwenda kutizama sababu zinazopelekea mimba kuharibika. Katika miaka ya hivi karibuni, baadhi ya wanawake wamekuwa wakipata changamoto ya kuharibika kwa mimba mara kwa mara. Hali hii inasababisha baadhi yao kukosa matumaini ya kupata watoto. Mimba yenye wiki 28 au chini ya hapo huharibika au kutoka. Na hali hii kitaalam inajulikana kama miscarriage. Na kwa kawaida mtoto aliye tumboni katika umri huu anakuwa hawezi kuishi nje ya tumbo la mama. Na ndio maana tunasema ya kwamba mimba imeharibika, yaani imefikia ukomo wa kuweza kuishi. Sababu za mimba kuharibika zipo nyingi, na sababu hizo zinategemeana na umri wa mimba husika. Yaani katika kila kipindi cha mimba kuna sababu zake zinazopelekea mimba kuharibika. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia vipindi tofauti vya mimba, yaani umri tofauti tofauti wa mimba na sababu zake zinazopelekea mimba kuharibika. Hivyo naomba uwe makini sana kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini pia naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe channel hii kama wewe ni mgeni, ili uwe unaendelea kupata video zetu zinazoendelea hapa IPM Media. Na pia unapo subscribe hakikisha unabonyeza kengele inayojitokeza pembeni ya maneno subscribe ili uwe unapata taarifa pindi tu tunapoupload video mpya. Mpendwa msikilizaji, naomba utambue kwamba mimba imegawanyika katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni kile cha miezi mitatu ya mwanzo ambapo mtoto ndio anakuwa anaanza kujishikiza. Na pia kipindi cha pili ni kile miezi mitatu ya katikati. Kipindi cha tatu ni ile miezi mitatu ya mwishoni ya kukamilisha miezi 9. Katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo zipo zaidi ya sababu tatu za kitaalamu ambazo husababisha mimba kuharibika. Sababu ya kwanza huwa ni homoni kutokuwa sawa, yaani hormone imbalance. Suala hilo husababisha mimba kutokuendelea kukua vizuri na mambo mengi huweza kutokea ikiwemo mimba kutoka. Homoni zinaposhindwa kuwa sawa husababisha mizizi inayoshikilia mimba tumboni kutojengeka vizuri, ambayo ndiyo huzalisha kondo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sababu inayopelekea mimba nyingi sana kuharibika katika miezi mitatu ya mwanzo, na tatizo hili limekuwa likiwasumbua wanawake wengi sana hasa katika miaka hii ya hivi karibuni. Sababu ya pili inayopelekea mimba kuharibika katika miezi mitatu ya mwanzo ni vinasaba. Vinasaba ni suala lingine ambalo ni kisababishi kikubwa cha mimba kutoka. Tatizo hili huwa sababu kubwa sana ya kutoka kwa ujauzito au kuharibika, na vinasaba vinaweza kuwa vya mama au vya baba. Na hapa tunashuhudia sana watu wengi, mtu hana tatizo lolote la kiafya, baba hana shida, mama hana shida, lakini anakuwa kila akibeba mimba inatoka. Lakini ukija kuchunguza kitaalamu zaidi, unakuja kukuta sababu pengine ni magrupu yao ya damu. Lakini kutokana na tamaduni zetu sisi wa Tanzania ya kuto kupima na kujiridhisha tu, yani kwa muonekano, mtu anajiridhisha tu kwa muonekano, mimi niko mzima, sina shida yoyote, ni vigumu sana kugundua masuala haya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta wanandoa wanaachana au wanagombana sana sana sana, lakini kumbe sababu ni sababu ya kijenetiki. Kwa mfano, kwenye suala la magrupu ya damu, kama mmoja wenu atakuwa na blood group lenye negative, blood group lolote lile ambalo lina negative, basi kuna sindano atachomwa ambayo itazuia kutoka mimba katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo. Na ndio maana siku hizi tunaona kuna kampeni ya kuhamasisha wanaume waende kliniki na wanawake zao katika mahudhurio yote ya kliniki.
Na wanawake pia wanahamasishwa kwenda kliniki mapema, kwa sababu kama huyu mama atakuwa anachelewa kwenda kliniki miezi 3, labda miezi 4 imeshapita, kwa hiyo atajikuta mimba mwezi wa kwanza wa pili mimba imetoka, mwezi wa kwanza wa pili mimba imetoka, hautojua tatizo ni nini. Kwa hiyo unapowahi kwenda kliniki itasaidia kuweza kufanya vipimo vya awali kabisa ili kuweza kugundua kama kuna shida hiyo iweze kutatuliwa mapema. Kwa hiyo kama ulikuwa na shida hii, mimba inatoka mara kwa mara na hujui sababu ni nini, basi ni kusihi usikate tamaa. Yawezekana tatizo lipo nje ya uwezo wako, linahitaji utatuzi wa kitaalamu. Kwa hiyo pindi tu unapojisikia kwamba wewe ni mjamzito, ni kusihi wahi kliniki ili uweze kufanya vipimo mapema, na inatakiwa wote mume na mke muwepo, kwa sababu suluhisho la tatizo litategemea sana na vinasaba vyenu, yani vinasaba vya baba pamoja na vya mama. Kwa hiyo vikikosekana, tatizo halitaweza kujulikana, hivyo ufumbuzi wake utakuwa ni mgumu mno. Kwa hiyo akina mama, zingatieni sana kuwahi kliniki mapema na pia muende pamoja na wanaume zenu. Sababu nyingine ya mimba kuharibika katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ni matumizi ya dawa kali bila ushauri wa daktari, hasa dawa za antibiotic zinazotibu malaria mimba inapokuwa changa. Kwa hiyo hapa akina mama wajawazito mnatakiwa muwe makini sana sana sana. Yaani unapokuwa mjamzito, dawa ni sumu kwako, dawa yoyote ile ni sumu. Yaani hata kama unaumwa inatakiwa uwe chini ya uangalizi wa daktari, awe anakumonita umezaji wako wa dawa na akushauri dawa ipi inakufaa na ipi haikufai. Usimeze dawa kiholela. Hata ukijisikia kichwa tu kinakuuma, nenda hospitali ili dokta akwambie utumie dawa gani na utumie kwa staili gani. Katika kipindi cha pili cha ujauzito, yaani kuanzia miezi 3 mpaka 6, mimba huhitaji kizazi kiwe na uwezo wa kuibeba bila kutetereka. Katika kipindi hiki mimba huanza kukua na hivyo huhitaji kizazi imara ambacho kitaweza kuibeba. Wakati huu shingo ya kizazi inabidi iwe imekaza, na kama imelegea basi mimba itaporomoka, na wakati huu wajawazito wengi mimba hutoka bila kusikia uchungu wowote. Katika kipindi hicho maambukizi pia huchangia mimba nyingi kuharibika, ikiwemo magonjwa ya zinaa, na iwapo mama atakuwa na tatizo la kisukari au malaria kali, basi mimba huweza kutoka. Kwa hiyo katika kipindi cha pili cha ujauzito, yaani miezi 3 mpaka 6, visababishi vikuu huwa ni uambukizo katika njia ya uzazi au kizazi kulegea. Hivyo kama iwapo inakutokea, inatakiwa uweze kumwona mtaalamu wa afya mapema ili aweze kukupa ushauri wa kitaalamu na namna ya kukabiliana na tatizo hilo. Katika kipindi cha mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 ni kipindi cha mwisho cha ujauzito, ambapo huwa kuna mambo kadhaa pia ambayo huchangia mimba kutoka, ikiwemo tatizo la shinikizo la damu au presha, magonjwa sugu ya mfumo wa mkojo yaani UTI na matumizi holela ya dawa. Lakini pia hewa chafu ina uwezo mkubwa wa kuchangia kutoka kwa ujauzito katika kipindi hiki. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hizo ndizo sababu zinazopelekea mimba kuharibika. Kama ambavyo tumesikia ni kwamba katika kila umri wa mimba kunakuwa na sababu zake zinazopelekea mimba kuharibika. Kwa hiyo, kwa wewe mwanamke ambaye umekuwa na tatizo hili, limekuwa likikusumbua mara kwa mara, nikusihi tu usikate tamaa na wala usiwe na hofu wala wasiwasi wowote, kwa sababu sababu zote hizo hapo zina uwezo wa kutatuliwa na ukapata ufumbuzi wa tatizo lako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufuata ushauri wa wataalam na kuachana na maneno ya mitaani ambayo mara nyingi yanakuwa yakiwavunja moyo, yakiwapa hofu na kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo utakapoona kitu chochote ambacho si cha kawaida au ukiona dalili ambayo huielewi, tafadhali ni kusihi nenda kituo cha afya, kawaelezee wataalam Jinsi unavyojisikia. Wao wamesomea mambo hayo, wanaelewa kila kitu. Kwa hiyo utakapoelezea watajua ni kwa namna gani wataweza kukusaidia. Kwa hiyo kuwa free kuwaelezea, waelezee kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa dalili zako na vitu vyako ambavyo unahisi havipo sawa. Kwa hiyo achana kabisa na maneno ya mitaani. Unajua faida ya kwenda hospitali ni kwamba unakuwa unapata uhakika kwamba ni nini kinachokusumbua. Unaweza ukaenda huko mitaani kweli ukakutana na mamitishamba, mtu anakwambia ukinywa hii unapata mimba, ukinywa hii mimba haitoki. Lakini ukija kuchunguza tatizo ambalo linamsibu mwanamke huyu ni genetics, ambayo haiwezi kupona kamwe na mitishamba. Utakunywa mitishamba mpaka itaozeana humo tumboni. Kwa hiyo ni wasihi, hospitali ni muhimu ili uhakikishe kwamba ni kipi kinachokusumbua. Kuwa na uhakika kwamba ni tatizo gani linalokusumbua. Hospitali ina uwezo wa kutambua tatizo lolote lile ambalo linakusibu. Kwa hiyo nenda hospitali ukapata ushauri wa wataalamu ili uwe na uhakika wa tatizo lako. Ndipo sasa uanze kulishughulikia. Kama linahitaji mitishamba basi utakunywa hiyo mitishamba yako. Na kama linahitaji tiba ya hospitali basi hospitali utapata tiba ya uhakika kabisa na tatizo lako likaisha. Hivyo nikutie moyo, usiogope wala usihuzunike tena. Najua unahitaji sana mtoto na umeshatafuta sana kwa muda mrefu. Hivyo fuata ushauri huu niliokupatia. Lakini kama utahitaji msaada zaidi kutoka kwetu, basi tuandikie comment hapo chini juu ya tatizo lako lolote linalokusibu, nasi tutakujibu. Usiache kufuatilia video yetu inayofuata. Tutaongelea dalili za mimba inayotaka kutoka. Hivyo stay tuned. Kama hujasubscribe, naomba nikukumbushe ufanye hivyo muda huu, na usiache kubonyeza kengele inayojitokeza pembeni ya maneno subscribe. Mimi kwa leo naishia hapa. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika kipindi kijacho hapa hapa IPM Media. Niwatakie siku njema.